Mada yetu weekend iliyopita tulikuwa tunazungumzia swala zima la mahari na kwa nini vijana hawataki kuoa. Wanasema kwamba wanatozwa mahari kiasi kikubwa cha fedha. Ndiposa tukakuonyesha taarifa fulani kutoka Lamu ambapo kuna shirika moja limeweza kujitolea kuwalipia baadhi ya vijana mahari ili waweze kufunga ndoa. Na leo naarifiwa kwamba leo ilikuwa ni siku ya ndoa hiyo ambapo himizo pia liliweza kutolewa kwa vijana hao waliofungishwa ndoa ya pamoja katika kaunti ya Lamu kuweza kudumu katika ndoa zao na kujenga msingi bora wa familia ili kuweza kupata vizazi vyema katika siku zijazo. Vijana 50 hao basi waliweza kuwasi ukapera siku hii ya leo kupitia mpango wa kuwalipia gharama ya harusi. Hebu tupate kuona.
Ndoa ya pamoja ya vijana 50 imefanyika kwenye ukumbi wa Dudu Villa kisiwani Amu. Ni ndoa iliyohudhuriwa na zaidi ya watu 800 kushuhudia hafla hiyo ya kipekee ikiwa chini ya ufadhili wa shirika la kibinafsi la Sharjah.
Roho yangu ina furaha sana kuona vijana 50 wamepata golden opportunity ya kuozeshwa, na kama mimi natoka Imarat na katika United Arab Emirates, tuna furaha sana kuweza kuwasaidia waliosiokuwa na uwezo katika nchi ya Kenya.
Kwa sheria muoane kwa wema na mkitoka.
Mabwana harusi walivishwa sare kuanzia kanzu, viatu sawia na vilemba ili kuonesha umoja baina yao. Kwa kila wanandoa katika harusi hiyo walikabidhiwa bahasha shilingi 50,000 fedha za kuanzia maisha wanapoanza safari yao ya ndoa. Mabwana harusi waliitwa mmoja baada ya mwingine kwenye jukwaa ili kufungishwa nikaa na kadhi, ambayo ni kiapo rasmi cha ndoa za dini ya Kiislamu.
Umeona bwana harusi wote wamevaa nguo moja, eh? Tumewanunulia nguo, tumewanunulia viatu na ile kashda, na wanawake tumewanunulia nguo ya kuolewa na ile abaya.
Aidha, wanandoa hao wameeleza furaha yao ya kufunga pingu za maisha baada ya kusubiri kwa muda mrefu kutokana na kukosa kipato cha kulipa mahari sawia na mahitaji mengine, ila ujio wa mradi huu umewapa tabasamu nyusoni huku wakiahidi kudumu katika ndoa zao.
I was keeping on postponing this event. Alhamdulillah, kusema la kweli mpaka hili jambo kutokea naona limenipiga push, nikaamua kufanya tu immediately.
Tumekuwa tukipanga kila mwezi, mara mwezi huu mara mwaka huu, lakini twashukuru kwa huu mradi kutuwezesha kutufikisha mpaka hapa tulipofika. Twashukuru sana. Tuhakikisha kwa tadumu katika ndoa zetu vizuri, tutaelewana, tutaishi vizuri inshallah.
Nilikuwa muda mrefu nafikiria ni nitaolewa mwaka gani, yani na mwezi gani tutafikisha hili jukumu.
Hatimaye ndoa ya vijana 50 kaunti ya Lamu imekamilika kisiwani Amu, huku himizo likitolewa kwa wanandoa kudumisha ndoa zao na kuwa na subra. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.
Aya, mtazamaji kama umeona.